Makambi mazima tangu tumeanza, na nafikiri wote tumeshalikariri. Twende katika Zaburi ya 62 aya ya 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Narudia, enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu abariki neno hili katika jina Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Basi niwakaribishe praise team kwa ajili ya kutuongoza kwa wimbo namba 69, wimbo wa mkutano.
Simame.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tupige magoti tuweze kuingia katika ombi.
Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, Mungu mkuu, Mungu anayetupenda bila upendeleo, jina lako litukuzwe sana. Baba, twaja mbele zako chini ya miguu yako kwa unyenyekevu mkuu. Baba, kama kuna dosari yoyote ambayo tumekosea katika siku hizi za makambi, Baba, tunaomba msamaha. Tukiombea ni baraka hata kwa wengine wanaosikiliza neno hili kutoka mbali. Ni baraka yako imimine kwa watoto wako.
Baba Mtakatifu, tunayo mengi ya kushukuru. Tunaleta shukrani zetu kwa kuwa umetulinda tangu tumeanza na tunapoelekea mishoni ya makambi haya. Tunaleta ibada hii mikononi mwako, ewe mbaraka newe manukato mbele za kiti chako cha enzi. Tunamweka mikononi mwako ambaye anaenda kutuletea neno kutoka kwako. Na sisi wasikilizaji, likae ndani ya mioyo yetu, tulifanyie kazi ili tusaidie kutukuza kiroho, hata tusaidie wengine ambao wajakujua. Baba, tunaamini ya kwamba umesikia na utatenda hivyo sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena wa kujiandaa kwa ajili ya ibada ya matoleo. Utaratibu wa kwaya ulishaelekezwa, niweze kumwinua aliyeandaliwa kwa ajili ya kutuletea somo la matoleo.
Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribisha hapo mahali unapoendelea kutufuatilia. Unaweza ukafungua Biblia yako. Utasoma fungu ambalo wakati fulani unalijua sana. Nitatumia dakika 3 tu ambazo dakika moja nitasoma, dakika 2 nitakupa tu maelezo ya hilo fungu. Natamani leo ulielewe kwa namna ya tofauti. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3, ukisoma mstari wa 7 nasema, tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkaniacha, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tutarudi kwa njia gani? Bwana asifiwe. Swali tunaliuliza, Mungu tumekuacha wapi? Na kama tunahitaji kurudi, tunatumia njia ipi kurudi? Naenda mstari wa 11. Kuna mafungu nimeacha hapo. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao yenu ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Sikiliza, Mungu akiwa pamoja na wewe, kabla ya kile unachokilima kuharibiwa na adui, amekuhakikishia ya kwamba atakilinda na utakivuna kwa wakati kabla hakijaharibika. Bwana asifiwe. Tatizo ni moja, hatuhitaji kurudi, na hata tukisoma tunasoma tu kwa sababu tunapita, ni agizo la Bwana. Ila tukihitaji kurudi, anasema kwa ajili yenu nitasimama, anayeharibu nitakuwa upande wenu. Dunia tuliyo nayo ina maharibifu mengi, ina changamoto nyingi, lakini tukichagua kurudi, utoaji hautakuwa wa kuhamasishwa. Utoaji utakuwa ni jambo la hiari na vitawekwa kwa Bwana kwa moyo wa shukrani, kwa sababu tumekwisha kubali kwa yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiamua kurudi, Mungu anasema nitalinda, nitakubariki. Alafu shikilia ile pointi, anasema fikiria leo kila mtu anataka utajiri, hata nafasi ya kuweka kwenye hizo baraka nilizokupa hautaiona, isipokuwa tukichagua kurudi. Huu mwaka pengine umekuja ukiwa una bodaboda, una basikeli au una kile na hiki, lakini kwenye makambi ni mahali ambapo tunachukua baraka za mwaka za kiroho, tukiahidi kujirudisha miguuni pa Bwana, na yeye ataturudia. Na mwaka tutakapokuja, ahidi Mungu ya kwamba nakurudia, nitakuwa mwaminifu kwa kukutolea, sitahamasishwa kwa nguvu kubwa. Mwakani nitakaporudi kwenye kambi hili, sitarudi nikiwa mnyonge kama aliyeondoka kwenye kambi la mwaka jana. Mungu wetu awabariki sana.
Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako kwenye kile ambacho wamejigusa kwa ajili ya kukuletea. Pale ambapo tumefanya chini ya kiwango, Yesu, tuko tayari kurudi miguuni pako na tunakuomba ukatusaidie tunapoadhimia kubadilika. Yesu, katubariki ili ya kwamba tunapoleta tusilete kwa unyonge, bali tukafurahi ni kwa sababu Bwana umetenda. Bariki kila mmoja sawa na alivyojitoa kwa ajili ya kazi hii, na ukabariki mkutano huu kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niweze kutumia fursa hii kwa ajili ya kuweza kutambulisha kwenu wahudumu ambao tumesimama katika huduma kuu ya siku ya leo. Aliyetuletea fungu kuu ni Mr. Gerard Dominic, lakini aliyetuletea somo la sadaka ni mwinjilisti Daniel Julius. Niliyesimama mwenyekiti naitwa Gray Kiaka, na muhutubu ama atakayetuletea mafundisho katika ibada kuu ni Pastor THOBIAS MNANGO. Karibu kwa kwaya iliyoandaliwa kwa ajili ya kuweza kumsimamisha mhutubu wa mchana wa leo.
Nilitanga-tanga mbali kama mtu kipofu, nikiwa sina chochote, bila Mungu moyoni. Ndipo Yesu kwa rehema akaniokoa, nimebadilika tangu nimuone.
Ya dhambi zangu Yesu kaiondoa, natazama mbele yangu naona mbingu mpya, nimeandaliwa nikae pale.
Makambi 25 2025 Tunduru. Na kambi linakwenda mwisho kabisa. Fundi mitambo niekekee basi inshallah. Weke ka uzito uzito, pandisha sauti kidogo, tuendane pamoja. Tunabarikiwa dakika za mwisho zaidi na zaidi, tukitamani kambi liendelee. Haleluya. Na nimekuwa mmojawapo wa hotuba za mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo nao ni mbaraka. Basi waliotangulia mbele yangu mmehubiri tayari, na ile kwaya nyingine wakati wa sadaka, Mungu awabariki sana. Na mkufunzi mchungaji Msemo ubarikiwe sana, fundi mitambo mbarikiwe sana, kameramani ubarikiwe sana. Ya, ni mambo mazuri sana. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa nafasi hii ulionipatia ya kuweza kutoa hotuba za mwisho mwisho kabisa. Roho wako akaseme nami, nikaseme sawasawa na kile ulichokusudia kisemwe leo mahali hapa. Ukatusaidie pamoja kuelewa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema tatizo uhai. Tatizo uhai. Andika kabisa, tatizo uhai. Uhai ndio tatizo hili. Na nikisema tatizo uhai, tayari kuna wasiwasi. Sasa mtumishi wa Mungu, unataka kutuambia nini sasa? Kwamba kuishi ni tatizo? Ndiyo, narudia tena nasema tatizo uhai. Tatizo uhai. Na kwa nini tunaanza kuogopa kwamba tatizo uhai? Kwa nini tunaanza kuogopa? Naam, tunaanza kuogopa kwa sababu hatupendi kufa. Kifo kinaogopeka sana. Kifo kinaogopeka sana. Nataka nikuambie rafiki, hapa sasa hivi ninapohubiri hapa, akitokea mtu hapa akanishika akanipeleka ofisini huko, labda magaidi waje hapa wanishike wanipeleke ofisini, na wakifika ofisini kule Wanarudi hapa wameshika panga, na lile panga waliloshika linatoa damu. Ima wamepaka rangi hatujui, linapepesa damu, wanatoka nalo, wanakuja nalo. Alafu wanauliza ni nani anayeungana na huyu alikuwa akihubiri hapa? Kwa kuogopa kifo, unaweza kusikia majibu ya ajabu sana katikati hapa. Unaweza wengine kusikia wakisema, usinisumbue sana, mimi nilikuwa nikipita pita hapo njiani, alafu hao wakaniambia karibu karibu, hata sijui wanafanya nini hapa ndani, nimekuja tu sijui wanachokifanya huko, nimekaa kaa tu. Kwa hiyo niache kabisa, mimi sijui kinachoendelea huko. Unaweza ukasikia majibu kama haya. Wewe unaweza ukasikia kabisa, yani mimi simjui mtu huyu na wala sio Mwadventista Msabato. Yanaweza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu tunaogopa kifo. Na hata hivyo nikisema tatizo uhai, tayari shida zinaanza. Lakini bado fuatana nami, tatizo uhai. Tatizo nini jamani? Uhai tulio nao. Ukisoma kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili ya ngoja nisome tu hapa. Kitabu cha Wafalme wa Pili na sura ile ya 13 na aya ya 20 nasema hivi. Anasema Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu katika kaburi alimo Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu yake. Haleluya! Hebu tusafiri kidogo twende Israeli pamoja katika msiba huu wa ajabu sana. Katika msiba huu tunaona kwamba Waisraeli wanakwenda kuzika ndugu yao na wako na uchungu, wanalia katika msiba ule. Wanaenda wakiomboleza kuzika ndugu yao, lakini wanapoenda kuzika, nchi ina vita, nchi ina vita. Na sasa wanaenda sehemu ya kuzikia, sehemu ya makaburi, na katika sehemu hiyo muda mfupi tu Elisha nabii wa Mungu amekufa, amezikwa hapo. Na wakati ule katika uzikaji, wakati ule walikuwa wakiweka kwenye mapango, kwenye mapango tu. Kwa hiyo wanaviringisha jiwe wanaweka pale, ndio wamezika hiyo. Kwa hiyo Elisha amezikwa, na hawa nchi ina vita, wamekwenda kuzika. Wanapokwenda kuzika, ghafla wanapogeuka katika vilio vyao, safiri pamoja nami pale sasa, kama tuko kwenye msiba ule wa ajabu sana. Msiba ule tumekusanyika hapa, watu tunalia, tunaomboleza, lakini tunapoangalia nyuma huku tunaona kikosi cha jeshi la Wamoabu. Walipokiona kikosi cha jeshi la Wamoabu, walichokifanya, walikuwa bado hawajamfikisha kwenye kaburi la kumweka yule marehemu. Wakaangalia haraka, wakaona kuna kaburi liko hapa, wakalifungua lile mara moja. Kaburi lilikuwa la Elisha, wakatupa ule mwili kwenye ile kaburi. Alafu wao wakaanza kuulizana, miguu nimekunyima nini? Kuna wakati inabidi miguu ifanye sehemu yake. Hapa kwa sababu ya kikosi cha Wamoabu, kila mmoja aliupanga mguu sawa sawa. Wakaanza kukimbia. Hamna anayelia tena. Sasa wanakimbia, wanaogopa jeshi la nini? La Wamoabu. Wakati wanakimbia, habari inayonivutia masikio na inayonifurahisha sana ni kwamba wakati wanakimbia, maiti, na hata hapa kuna mtu anasema, ingekuwa mimi nikazikwa kwenye ile kaburi pengine ningefufuka. Maiti ilipogusa mifupa ya Elisha, kugusa tu, maiti pale pale ikafufuka, ikaanza kukimbia na yenyewe. Hii habari inanivutia sana. Wakati maiti inakimbia, inakimbia wapi? Maiti inakimbiza wazikaji. Hey. Napiga picha, kilichowakimbiza wazikaji sio Wamoabu. Spidi ya wazikaji iligeuka baada ya kuona maiti tuliyokuwa tunazika anatufanya nini? Kwa hiyo hapo wanakimbia, imekuwaje tena? Na hapa sasa Maiti huenda anaanza kuita, anasema shangazi, shangazi, shangazi. Shangazi anasema au wapi? Hakuna cha shangazi. Ufe ufufuke uniite shangazi. Na maiti huenda inaita mjomba, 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 anasema au wapi? Hakuna cha mjomba. Ulishakufa tumekuzika wewe. Inakuwaje? Sasa unakuta sijui maiti maana ya kusema ni ya kike au ya kiume. Huenda anaita mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Na mume anasema nakupenda kweli, lakini kwa hali hii bio mjini, bio. Sasa napiga picha kana kwamba sasa mwanaume amekimbia, amekimbia, ameingia ndani, alafu maiti kama ni ya kike inakuja, nifungulie, au ni ya kiume, nifungulie. Hakuna aliyeko tayari kukabiliana na hiyo maiti, maana imefufuka. Na napiga picha tena kwa Wamoabu. Wamoabu na wenyewe kilichowarudisha si kwamba wameshindwa kukimbiza lile jeshi, na wenyewe wanashangaa, hawa watu tuliokuwa na zika, nini kimetokea? Nini kimetokea? Wanasema tuangalie kama maiti inakuja kwetu tukimbie zaidi, maana hata wao wasingengojea. Wanasema tumepambana vita vingi mheshimiwa, lakini kama itageuka kwetu na sisi tunaisoma ramani. Sasa huku mgogoro, maiti na wenye wazikaji havikubaliani tena, na huku wamekimbia. Na ndio jamani, si kila anayelia kwenye msiba. Sasa si mlikuwa mnalia, sasa amefufuka sasa. Hizi mpokee sasa, mumwambie wao. Wao umefufuka. Na nikakuta msiba fulani, alikuwa mwalimu mmoja alioa. Alikuwa kijana kijana tu, wasichana wanamtafuta, wanampenda, na kijana kila mmoja anagombea nafasi. Akaoa. Alipooa siku ule mama akafariki. Sasa mimi bado kipindi hicho nilikuwa kijana na mimi mdogo bado. Na wale kama hao walimu ambao walikuwa rafiki na yule dada aliyefariki, maana alikuwa mwalimu pia, na mimi kama marafiki tu tunapiga story. Sasa kwenye msiba wanamwambia yule mwalimu pole, na wanalia. Walikuwa wakilia sana wale kina dada. Wanalia, wanalia, wanalia machozi, wanalia kwenye msiba, wameumia kwa sababu ndugu yao na rafiki yao mwalimu mwenzao ameondoka, amekufa. Lakini muda fulani nikawa nimeenda kujisaidia. Nilikuwa katika kujisaidia kule, wakawa wako nyuma hapa karibia na kile choo. Nikasikia wanasema hivi, wale walimu wanasema, hey, shoga, hey, wahi nafasi. Nafasi iko wazi. Wanacheka mpaka wanaongea na mikono, nafasi iko wazi. Sasa nikapiga mahesabu, hawa ndio walikuwa wanalia muda mfupi, na muda mfupi wanasema nafasi iko wazi. Nilipotoka nikamwambia, jamani, vipi mbona? Wakacheka sana, wakasema ah bwana. Sasa napiga picha, hata wale walikuwa wakilia pale walipaswa kufurahia maiti imefanya nini? Imefufuka. Kwa hiyo wakakimbia, kila mmoja akakimbia kivyake. Sasa maiti iliyokufa, iliyofufua, maiti imefufuliwa na mifupa ya Elisha. Na kichwa cha somo kinasema tatizo uhai. Nataka nikuulize, hivi mtu maiti inaweza kuvaa kimini? Ukakutana na maiti imevaa kimini? Maiti inaweza kula zaka? Maiti inaweza kutukana? Maiti inaweza kuiba kitu cha mtu? Maiti. Mtu mmoja akasema, huyo bwana amehubiri habari ya vimini. Na sasa anawaambia wenzake, binti mmoja anasema, sasa yeye anaongea hiyo. Akamuulize Mungu aliyenipendelea hapa chini hapa akaninyima uso. Kwa hiyo nisipovaa kimini mpaka juu nitaonyesha nini urembo wangu? Kwa hiyo maiti haiwezi kufanya uhalifu wowote. Maiti inaweza tu, haiwezi kufanya kitu chochote kibaya. Maiti. Ndio maana nikasema tatizo uhai. Kinachosumbua maisha yetu sisi wengi ni uhai. Ukisikia mtu anashindwa urejeshaji wa zaka na sadaka ni uhai. Ukisikia mtu anashindwa, anaiba kwa sababu ana uhai. Uoga wa maisha, uoga, hivi vyote, kujali, kujijali wenyewe ndio vinatuletea. Ukisikia mtu mzinifu ni uhai.
Ni uhai, ni uhai unaopelekea. Lakini maiti ile ilionyesha ubora. Maana nataka nikuulize uelewe kitu sasa. Elisha aliyekufa amefanya jambo la kufufua nani? Mtu. Japo hatusemi habari ya hatufundishi habari ya maiti wanafanya kitu chochote. Lakini Biblia inasema kwamba ina thamani machoni pa mtu mwenye haki mauti ya mwenye haki. Kwa hiyo miujiza iliyofanyika katika mifupa ya Elisha imefufua. Na waliokuwa wazima walienda kumzika Elisha, unaelewa vizuri. Waliokuwa wazima walienda kuzika ile maiti, hawakuwa na uwezo wa kufufua maiti. Hawakuwa na uwezo wao. Sasa ni afadhali ya yupi? Ni afadhali ya hao walioko hai au ni afadhali ya Elisha aliyekuwa amekufa? Ni afadhali nani kati ya hao? Ni yupi mwenye afadhali? Waliokuja kuzika maiti hawakuwa na uwezo wa kuifufua maiti. Aliyekufa Elisha mifupa yake ikafufua nini? Maiti. Nani mwenye afadhali hapa? Maiti ya nani ina afadhali? Sasa nini tunakipata hapa? Sikiliza msomaji, sikiliza tukusome aya moja. Nini kinatafutwa? Tuna nini nataka kukisema hapa? Hatusemi habari za maiti, lakini naangalia muujiza uliotokea pale. Alafu muujiza ule unakuja kutupatia somo la pekee katika maisha yetu. Na tukiweza kuelewa vizuri somo hili, tukalishika maishani, tutaweza kufaulu katika changamoto mbalimbali za dhambi. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na aya sura ya 3 aya ya 5, anasema hivi. Hiki ndicho nachokizungumza hapa hiki. Anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Tufishe nini jamani? Tufishe kitu gani? Viungo vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Tufishe viungo vyetu. Viungo vyetu vife, tamaa mbaya ife. Ukifisha viungo, tamaa mbaya ikaondoka, tunafaulu katika kila aina ya dhambi. Na kwa sababu hiyo tutajaza uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo tutakuwa na maana ya kuishi katika makambi siku hizi zote 6, 7, na kwa sababu hiyo tutakuwa na ushindi katika maisha yetu ya kiroho. Tuvifishe nini jamani? Viungo. Viungo. Tunavifisha wakati gani viungo hivi? Vinakufa lini? Ambavyo vinatupa ushindi kabisa kushinda kila aina ya changamoto katika maisha. Tunavivisha ukisoma Warumi 6. Warumi 6 na mstari ule wa 5. Ukisoma hapo tunavifisha kwenye ubatizo. Anasema basi tulizikwa na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, tukafufuka pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kushinda changamoto za ulimwengu huu, unayenisikiliza hapa rafiki yangu, hakuna namna nyingine isipokuwa kujitoa kwa Yesu. Na ukishajitoa kwa Yesu, ukubali ufikie hatua ubatizwe, na ukishabatizwa uamini ya kwamba umekufa pamoja naye. Na kinachokufa ni nini? Kinakufa tabia mbaya zote, milango yote ya dhambi yote inakufa pamoja na Yesu. Haleluya. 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 Na hiyo ikishakufa sasa, hatutakuwa na wakati wa kusumbuana sana, kuimbiana ngonjera kuhusu zaka na sadaka, kuimbiana ngonjera kuhusu kutunza sabato, kuimbiana ngonjera kuhusu kununua vitabu na kusoma, kuimbiana ngonjera kuhusiana na habari ya ndoa. Hatutakuwa na muda mkubwa. Kitakachokuwepo ni utekelezaji unaotekelezwa na mtu aliyefisha viungo vyake kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio dawa. Sikiliza. Ukishamvaa Yesu vizuri, viungo vinakufa kweli. Mfano nitakupa mfano. Mfano nitakupa kabisa. Utaelewa kwamba viungo havifanyi kazi. Nisikilize vizuri. Nikupe visa viwili tu, pengine vitatu. Mfano, mimi mwenyewe najitolea. Kabla Ya kujua imani hii, nilikuwa ni mtu mmoja niliyezama kwa tamaa za dunia. Nilizama sana huko. Nilizama, nilikuwa pia nilifika mahali nikaweka mpaka grocery ya kuuza vinywaji. Nilikuwa nikinywa hiyo bia vizuri sana. Mimi unaniona hapa. Vizuri. Vizuri. Na moja ya kitu ambacho nilikuwa nikikifanya sana ilikuwa ni dhambi ya uzinzi. Na wala sikuhesabu ni dhambi wakati ule. Nilikuwa nikiona ni jambo la kawaida. Na nakumbuka ilifika mahali tukawa tunapongezana. Ukitembea na mwanamke wawili watatu kwa siku, wenzako wanakupa zawadi. Wenzako katika kikundi tunashindana. Ukilala na wanawake wawili watatu kwa siku unapewa zawadi. Lakini nilipokuja kuingia kubatizwa, nikafishwa, nikafisha. Sikiliza yaliyofuata. Na mara nyingi nikakaa nikajiuliza, kwa nini hata nimeshaingia kwa Yesu shambulio langu kubwa linakuja upande huu huu? Kwa nini? Shetani anakumbuka kwamba huyu bwana alikuwa anatumia hizi bidhaa sana. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo hata nilipoingia kwenye imani, yeye anaamini kabisa kwamba hajafa huyu, huenda kazimia tu. Huenda kazima tu. Kwa hiyo ngoja nipitie mtandao huo, huenda kazima. Na kweli nakumbuka nilipo siku moja niko kwenye chumba changu ninachokaa hapo, akaja binti mmoja msabato naye akapanga jirani hapo. Tukapanga pamoja. Panga pamoja, kumbe yeye ameletwa kama bidhaa na shetani. Sasa siku moja tu nimekaa, akafanya majaribio mengi sana, lakini akaona huyu bwana kama vile ni kweli amekufa. Mwisho shetani akafanya jaribio hilo, akaingia kwangu, amefunga tu nguo hapa, anahitaji pasi. Na alipofika pale akadondosha nguo, ikadondoka kwa bahati mbaya, anavyoona ni bahati mbaya, anavyoona yeye ni bahati mbaya. Na ilipodondoka tu pa, na mimi nikatazama, lakini password zimekufa. Haleluya. Password zimekufa. Niliwaambia kwamba password, wale tulikuwa darasa kule nikwambia kwamba password za wanaume zinafunguliwa faster sana. Fungua password inafunguka. Lakini alipo akaniangalia akashangaa, mtu gani huyu? Password zimefunga. Zimekufa katika jina la Yesu. Haleluya. Nilichomwambia akamwambia huyo ni shetani anakufanya hivi. Badilika uende mbinguni. Akatoka pale na kwa hasira nyingi tukaachana hapo. Baadaye akaenda akatangaza huko, akapewa mimba na mtu mwingine, akatangaza kwamba nimempatia. Na siku ya siku nikaletewa habari, nikamwambia jamani, sikilizeni, futeni kama mnafuta, maana nilikuwa bado mgeni wa imani hii. Kama hamnifuti, ninachojua mimi nimeingia kwenye imani juzi juzi hapa, nampenda Yesu na ninachojua sikufanya. Lakini kama mna biashara, fanya mnayofanya. Sijui hata baraza wanakaa vipi. Wale watu kwenye baraza wakakaa wakasema, huyu kijana toka tulipomuona hatukuona kwamba ana mwelekeo huu. Hebu tuchunguze kidogo. Siku anajifungua akazidiwa vibaya sana. Unajua akatamka maneno haya, akasema naomba mumuite kaka Thobias aje hapa nimwombe msamaha, nimemsingizia. Aliyefanya jambo hili ni mwalimu wa kwaya. Huyo ndiye amefanya, sio huyu. Nimemwonea huyu, naombeni sana, nimemwonea. Walimu wa kwaya hapa mlioko hapa sio nyie jamani, tusije kupigana mateke tukitoka hapa. Ni yule wa zamani. Sio nikasema maana wanasema haleluya haleluya, kumbe maana yake tuonane hapo nyuma. Na wakati ule nikitoka mimi ndo mgeni mgeni tukiimba kwenye kwaya pale jamani. Unajua nishajaribu kuimba hivyo. Na nikamwambia naomba huwezi kuimba, kazama. Mwisho wa siku nikasema haya. Haya, mimi siwezi. Lakini akinani pale akimbisha pale unakuta tu wakitoka pale wako karibu na katibu wa kwaya. Mara akapewa mwenyekiti sijui naye mwalimu msaidizi yule dada. Wako karibu. Kumbe ndio hizo. Hapo nyuma. Hapo nyuma. Anapiga mikono mpaka anaenda hivi. Wana mambo yao. Sasa anasema sio huyo mlikosea. Ni nani? Anasema ni mwalimu. Ai, kanisa lote likazizima. Sasa kesi yake ilishughulikiwa haraka sana. Na akasema ndio.
Haya, futeni, akafuta. Akafuta. Haya, ni wapi ya juzi sasa? Sio mbali sana. Juzi tu hapa. Hapa nimetoka kambi la Kilwa na kuja huku. Nilipofika pale guest ndio enda. Kuna mtu mmoja alisema habari za guest hapa. Sasa sijakumbuka vizuri. Sasa habari ya guest. Nilipofika pale tukapelekwa guest nzuri kabisa, safi, hakuna shida. Na watu wa Mungu hawana tabu. Tukakutana na dada yuko pale. Mimi nilichelewa kuja. Nilichoshangaa kushuka kwenye gari, dada anakuja, akija anapokea vitu vingi kwa wakati mmoja. Yaani anapokea Biblia, anapokea begi, wote watatu tunapokelewa na yeye. Halafu nikimwambia acha bwana, mbona, anasema ha, wewe lete tu. Lakini ninapomwangalia usoni, hatuangalii usoni, anapiga tu anarudi hivi, anapiga tu anarudi. Sasa nini hapa? Alipovaa mara anaenda ukifika kwenye funguo za kufungua chumbani kwako, anakuambia acha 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 nikufungulie. Anafungua. Akifungua anaingia mpaka ndani. Akiingia ndani anakuwekea vitu. Karibu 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 karibu. Anatabasamu zuri, lakini hakuangalii macho, anakuibaiba tu hivi. Sasa mimi huwa niwaambie kabisa, Mungu amenijalia jambo la pekee sana. Nashukuru sana. Yaani mimi nikimwona mtu kwa mara ya kwanza ninapokuona tu hivi hivi, yaani ukiniambia niambie tabia zako, ninaweza nikakwambia nikakosea chache sana. Niambie tu wewe ni mtu aina gani. Naweza kukwambia wewe ni mtu hivi hivi vile, alafu nikakosea, naweza nikakosea. Kweli wakati fulani nakosea kabisa, sipatii hata kidogo. Lakini nimejichunguza kwamba naweza nikakosea watu wawili, watatu, wanne, lakini watu 10 napatia. Napatia. Kwa hiyo nilipomwangalia tu, baadaye tukarudi kule nikamwambia wachungaji, jamani, hii hali mnaionaje? Wakasema hata sisi tunashangaa shangaa. Hatumuelewi. Lakini nikamwambia, lakini mimi kwa uzoefu wangu nilipokuwa duniani na haya sasa niko kiroho, lakini kanisa, lakini watu wa hivi uangaliaji wao tu najua ni watu wa aina gani. Hai, wakasema hamna, atakuwa ni anachangamkia wateja, anachangamkia wateja. Nikamwambia sawa, tuendelee kuchangamkia wateja. Kesho yake akaja mwingine hakufanya vile. Siku nyingine akarudi yule mwenzangu, akaanza yale. Unajua alichonifanyia sasa? Alipopokea akaingia akafungua mlango, alipofika kwenye kitanda kile akaweka vitabu vyangu mezani, akajifanya anachomekea shuka kule mwisho mwenye kitanda. Wakati anachomekea akaniachia huku kote. Na hiki kwa nilichokiona ni nguo za ndani pale. Sasa ni hivi, macho nikijaribu kupeleka huku nisiangalie, yanarudishwa. Niki yanarudishwa. Sisi ni binadamu. Kila nikiondoa yanarudi. Nikasema wapi naangalia sasa? Ndipo nikaangalia mbashara. Lakini nilichokumbuka password zimezima. Zimekufa katika Bwana. Haleluya. Zimekufa katika Bwana. Tatizo ni uhai. Basi vifisheni viungo vyenu katika nani? Katika Bwana. Ukishafisha umeshinda. Nikavuta hisia nikasema ingekuwa miaka ile, wewe mwenyewe jumlisha kifua tatu ITV na wakati na safari zangu zote, ingekuwa miaka ile. Lakini cha ajabu, nguvu iliyo ndani yangu wakati huo, nimekaa baadaye nafikiria, hivi ni mimi kweli? Ingekuwa miaka ile. Nikagundua ya kwamba nguvu iliyoko ni hii ninayozungumzia. Sijui mnanielewa jamani? Mmenielewa vizuri? Ni nguvu. Unaposikia kuwa kwa Yesu sio jambo la mchezo, ni nguvu inayoingia ndani yako ambayo inafisha kila aina. Wakati tunakemea mapepo, tunakemea mapepo, tuko hapa, baba yuko hapa, tuko. Binti akajimwaga, hana nguo yoyote ndani. Swali, unakemea mapepo unatoka. Ametuanikia hapa. Binti mrembo kabisa. Kaanika. Lakini nilichoshangaa mimi ninapojitambua, nilichoshangaa niliona kwamba sina hisia zozote wala sikuwaza lolote. Nilichofanya tu ni kwamba kwa jina la Yesu pepo toka. Na Mungu alisikia pale pale, akainuka mara moja.
Akakaa vizuri mpaka wanaleta nguo za kumfunika zile zilizokaa sawa sawa, ameshapata akili yake, anatembea. Na kutoka hapo kwa nguvu hiyo, sikuwa kukaa hata kuwaza habari za yule binti, na tunaonana siku zote. Najiuliza nini kimeua? Nasema ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo utakapokuwa umemruhusu afishe viungo vyako, uishi sawa sawa na mapenzi yake, hakuna chochote kinachoweza kukuangusha wala kukushinda, si zaka, si sadaka, si lolote, maana unaishi ukiwa hai katika jina la Yesu. Mchana wa leo kuna kitu kimekusumbua sana, ni kwa sababu hujafa. Ni kwa sababu hujafa. Ukiona wanakwaya wanagombana kwenye kwaya, wanakwazika kwa sababu hajapewa mic, anakwazika kwa sababu hajaimba solo, anakwazika kwa sababu mojawapo amezimia, hajafa. Sikiliza, ukiona mtu yote anacheza katika dhambi hiyo inamhangaisha. Nimetolea mfano wanakwaya, lakini hata sisi, ukiona kuna makwazo yote yanakushinda, kuna mambo yote yanakushinda, unagombana na watu, huna amani, unashindwa, wewe umezima bado, unatakiwa ufe kabisa katika Bwana. Haleluya. Na ndio maana ukikanyagwa kidogo tu unalipuka pum, kwa sababu wengi tuloko tumezima. Ukimkanyaga kidogo anasema michango imezidi kanisa, silete tena michango. Amezima tu. Lakini aliyekufa anasema hapana, nitaacha vyote, maendeleo yangu, hali yangu yote imekufa, sasa ni Yesu anainuliwa, nitaleta kama ni michango. Aliyekufa katika Bwana. Sikiliza, Elisha alipitia mambo yafuatayo. Kwanza, aliugua. Mchana wa leo inatakiwa mtu anayeugua kwa ajili ya tatizo lake mwenyewe tu, wala usiende kwa mkumbo, wala usipate kwamba fulani kasema, wala si mtu fulani wito umeitwa akatoka mbele. Wewe mwenyewe uugue moyoni mwako kwamba hili kwa kweli sijafa kwalo, bado nimezimia katika hili, hapa nimezimazima tu kanisani, hapa hata Yesu akija siendi, hapa makambi yote yalipoendelea haya nimezimazima tu. Uugue kwanza mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ukishaugua, Elisha akafa, tufe. Tukisha kufa tuoze. Elisha alioza, na tuwe mifupa namna gani? Mifupa mitupu. Na katika vyote hivyo kuna maumivu. Lazima utaona maumivu. Ukitoa hapa, nimetoa zaka, naona kama maendeleo hayaendi. Nikiacha dhambi hii, naona kama sifaidiki kitu fulani. Maumivu yatafuatana, lakini ni bora kuugua, kuacha yote, tufinyangwe, tukubali, tushuke. Na mtu aliyekufa akawa mifupa ni mnyenyekevu hatari. Kama unasema pamoja nami, nahitaji nife kabisa, nibaki mifupa mikavu. Simama hapo ulipo, simama hapo. Sitaki nikuchoshe sana, sitaki nikuchoshe sana, maana tumehubiriana sana, tumehubiriwa sana. Sitaki nikuchoshe, nikuchoshe. Na wakati kwaya inayokuja kuimba ije iimbe hapa, tutoe wito, tuombe pamoja. Wale waimbaji wapite hapa, tunatoa wito hapa, tunaomba pamoja sasa. Naomba pamoja. Wakati huo nitamwalika na pasta wangu. Pasta, mtakuja hapa, mtapata maombi mafupi mafupi. Kwaya tembea uje hapa, tembea uje hapa. Na wale wote wanaosema jamani, Mungu tusaidie tufikie hatua ya kufa kabisa, tuoze, tuishe. Maana mtu mmoja tu aliyekufa akaisha akabaki mifupa mikavu, anaweza hata akajenga kanisa hili peke yake mwenyewe, peke yake. Yuko mtu mmoja aliamua kujenga kanisa la milioni 25 peke yake, na akasema usinitangaze mahali popote, usitangaze mahali popote. Kwa hiyo kwaya wakati inaendelea kuimba, kwaya piteni muimbe, alafu wewe endelea kutafakari ni wapi ambapo pamezimazima tu hujaacha. Ni dhambi gani ambayo kambi linaisha sasa utaweza kuondoka nayo? Ni dhambi gani ambayo unaweza kuondoka nayo? Mungu awabariki sana kikundi hiki. Hebu tuendelee kuimba sasa. Ni kitu gani ambacho hujakifisha kabisa? Pengine ni uzinzi, pengine ni uchoyo, unahitajika ufe kabisa sasa. Pengine ni usengenyaji, tunahitaji kufa kabisa.
Wale wanaosema hivyo, wanaosema Mungu tusaidie nguvu, tupatie nguvu. Mwisho mwisho katika kambi letu hili la Tunduru.
Na mizigo hiyo ya dhambi.
Mungu awabariki sana mnaposogea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Yesu anakuita, uje kwake akutue.
Yesu anaita. Tuje kwake, tuje kwake. Atutue sisi
Haya, njoo na mizigo kwake Yesu akupumzishe.
na mizigo yetu tuilete kwake. Yesu anahitaji kupumzisha.
Haya, njoo na mizigo kwake Yesu akupumzishe.
Amina.
Leo uhai, lakini kesho ni maiti. Basi tambua leo unaishi kwa neema. Haya, njoo na mizigo kwake Yesu akupumzishe. Haya, njoo na mizigo kwake Yesu akupumzishe.
Ya niseme hivi, Yesu anahitaji kupumzisha. Kuna roho anayenishuhudia hapa kwamba kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaohitaji ubatizo. Ubatizo utafanyika na hapa tunahitimisha makambi yetu. Huo ndio unazika utu wako wa kale. Nawaambia kabisa, ukishazika hapa unapokea kipawa chenye uwezo wa kushinda dhambi maisha. Kama yuko mtu mmoja anahitaji ubatizo, wawili, tembea uje hapa. Tembea usogee hapa. Tembea usogee mbele. Huko huko unahitaji ubatizo. Hata kama ulishajitoa jana juzi, wewe sogea hapa, maana ubatizo upo pia. Sogea tu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sogea tu uje hapa. Ili uzaliwe upya, ili uzike utu wa kale. Na ukishazika utu wa kale unakuwa kiumbe kipya kabisa. Unashinda tamaa zote za ulimwengu, tunazishinda katika jina la Yesu. Njoo tutembee, njoo. Usiogope, njoo. Njoo, tunakungojea bado, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Tunakungojea ulipo, sogea, sogea. Sogea. Wakati wachungaji wataomba. Sogea uje hapa. Je, kuna mtu mwingine? Kuna mtu mahali? Wasaidieni kuwatia moyo tuweze kusogea. Lakini kuna mtu pia ana maombi binafsi, basi ninamshauri kwamba wakati wachungaji wataomba, na wewe endelea kusema hilo jambo moyoni mwako. Pastor taanza Pastor Msemo, alafu atamaliza Pastor paroko wetu, tumaliza.
Asante sana kwa mchana huu wa pekee, maana umezungumza nasi kupitia kwa mtumishi wako. Sifa na utukufu zikurudie Mungu wetu. Mchana huu tunapohitimisha makambi haya, tumekuja mbele zako, na kila mmoja wetu Amekuja mbele ya kiti cha rehema. Tumekuja ili kufisha viungo vyetu. Baba yetu wa mbinguni, mkutano huu umekuja kwako, na kila mmoja anapoendelea kuumimina moyo wake mbele zako, kwa kuwa wewe ndiwe unayetoa uhai, shughulika na maisha ya kila mtoto wako. Asante maana Baba, huwa imekuwa ni kawaida, imekuwa ni kawaida kusogea kwenye miito kama hii, na baada ya kutoka kwenye wito kama huu, mwizi anaendelea kuwa mwizi, mzinzi anaendelea kuwa mzinzi, msengenyaji anaendelea kusengenya. Baba, ninakusihi, gusa moyo wa kila mtu. Kujitoa kusiwe tu ni kutimiza wajibu, maana hili limetokea mara nyingi kati yetu. Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi wewe mwenyewe ushughulike na kila mtu, maana aliyejitoa kikamilifu kwako lazima ndani ya moyo wake asikie maumivu, akusudie kuiacha dhambi. Ila unajua Baba yetu, hata mchana huu kuna mtu yupo katikati, yani bado dhambi anayo na hajafanya maamuzi, na akitoka hapa maisha yanakuwa ya kawaida. Kama ni wizi wa zaka na sadaka, anaendelea kuwa mwizi wa zaka na sadaka. Kama ni uvunjaji wa Sabato, anaendelea kuivunja Sabato. Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiwe unayewajua hawa watoto wako. Shughulika na watu wako na uwasaidie kupata badiliko la kweli, maana kila mmoja wetu hapa tunahitaji rehema kutoka kwako. Asante kwa mtumishi wako anapoendelea kuleta maombi mbele zako, utayapokea sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa mikutano hii ya makambi. Tunasema asante kwa sababu unatujali sisi wanadamu. Tunasema asante kuwaleta watumishi wako katika kambi hili kuyanena yaliyo mahusia yako na kutukumbusha njia ya kweli. Tunasema asante hata kwa mchana wa leo umetukumbusha ya kwamba tunapaswa tufie dhambi, tena tufe na kuoza katika dhambi, bali tubaki hai katika jina lake Yesu Kristo. Na hivyo Baba, yawezekana tumesikia mafundisho mengi, maonyo mengi, lakini bado tumekuwa tuking'ang'ania dhambi. Kupitia somo la mchana wa leo, ukatufanye kuwa wapya tena katika Kristo. Ikiwa miguu, mikono au viungo vyetu, yawezekana macho, masikio, hata midomo, yawezekana milango yote ya fahamu inayoweza kutusababisha tukashindwa kuuzika utu wa zamani, Baba ukaturehemu kwa namna pekee. Lakini kupitia somo hili tunatoa viungo vyetu vyote, tunaukabidhi wewe, Ukavikontrol mwenyewe. Hata kama majaribu yatakuja sawa, na hakuna jaribu lililo kuu kutushinda isipokuwa lile ambalo sisi wenyewe tutatamani au kutaka tujaribiwe katika hilo. Maana umeahidi ya kwamba utatengeneza na njia ya kutokea. Na hivyo kila aina ya jaribu, Yesu katushindie. Tusimame imara, tutembee katika upya wa uzima. Hebu mwangalie mama, mwangalie baba, mwangalie kijana, mwangalie bibi, babu yule, angalia watoto hawa. Kila mmoja wetu namfahamu. Na hivyo tunakuja mbele zako, tunaomba tupokee. Na kama tulifanya dhambi, tunaomba tufinyange tena. Na kila aina ya dhambi ikome katika maisha yetu, katika mahusiano binafsi, katika ndoa zetu, katika jamii. Sisi ni barua tunasomeka, tusomeke vyema. Lakini pia Baba, kuna watu ambao wanataka kuuzika utu wao wa zamani, wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba wapokee pia na uandae kwa ajili ya ubatizo hapo kesho. Wapo na wengine ambao watakuja, waunganishe pamoja, na kuanzia sasa ukawabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Tunapoenda katika mapumziko na kujiandaa kwa ajili ya Sabato, tunaomba utawanyike nasi sote. Tunasema asante hata kwa mchungaji amefika salama, na atakapoanza safari kurudi, urudi naye salama. Saidia hata mtumishi wako aliyenena, endelea kumpatia hekima, maarifa, mpatie nguvu, na Roho wako Mtakatifu azidi kumtumia ili akapate nafasi nyingine ya kunena pamoja nasi katika mikutano hii. Tunasema asante kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.